Dakika chache zilizo mbele yetu kutoka kwa kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya kwanza, sura yake ya kwanza ya Wafalme wa Pili. Oh my God, sura ya kwanza ya Wafalme wa Pili. Mungu atusaidie asubuhi ama adhuhuri ya leo. Tujue ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye husaidia watu. Ndio ujumbe wangu adhuhuri ya leo, ya kwamba Mungu husaidia watu. Nasema tena, Mungu husaidia watu. Daudi alisema ya kwamba I was pushed almost to fall, but the Lord God helped me. The Lord God helped me. Kuna Mungu wa pendo ambao husaidia watu. It doesn't matter how far you have gone down. Kuna Mungu ambaye husaidia watu. Najua ya kwamba kuna watu biashara zao zimeharibiwa jana, but I came here to tell you, my sister, my brother, there is a God. There is a God in heaven who helps people. Kuna Mungu mbinguni ambaye husaidia watu. Kuna Mungu mbinguni ambaye hushika watu mkono. Kuna Mungu mbinguni ambaye husaidia watu. And I'm here to urge you today, do not divert your attention. Do not remove your focus from God. Do not remove your eyes from the Lord. Maana maandiko inasema ni Mungu ambaye hututazama usiku na mchana, yeye halali wala hasinzii. Yuko Mungu mbinguni husaidia watu katika jina la Yesu Kristo. Second Kings chapter number 1 and verse number 1. Maandiko inasema after Ahab's death, huyu ni Ahabu ambaye alikuwa mfalme wa Israeli. The Bible says Moab rebelled against Israel. Now Ahaziah and fallen through the lattice of his upper room in Samaria and injured himself. And so he sent messengers saying to them, "Go and consult Baal-zebub, the god of Ekron, to see if I will recover from this injury." But the angel of the Lord said to Elijah the Tishbite, "Go up and meet the messengers of the king of Samaria and ask them, is it because there is no God in Israel that you are going to consult the Baal-zebub, the god of Ekron? Therefore, this is what the Lord says. You will not leave your bed or you that you are lying on. You will certainly die." And so Elijah left. And so Elijah left. Baada ya kuacha ujumbe, baada ya kukutana na waliotumwa na mfalme. Mpendwa, nataka nikuzungumzia adhuhuri ya leo, ni kuambia kwamba kuna Mungu ambaye husaidia watu. Mara nyingi ambapo tunakaa tukingojea Mungu, watu hufika mahali wakaona ni kana kwamba msaada wa Mungu umechelewa. In Exodus chapter number 32, maandiko inasema ya kwamba Musa alipoenda mlimani alikaa kule kwenye mlima kiasi kwamba Waisraeli walikaa kwa siku 40 na wakaanza kuona ni kana kwamba Musa hatawahi kurudi. Wakaangalia Aroni wakamwambia Aaron, tunataka ututengenezee miungu ambaye ilitutoa kule Misri, maana habari ya huyu Musa na huyu Mungu anatuzungumzia hatumuelewi. Kumbuka hawa watu wanaosema maneno haya ni watu ambao wameona bahari ya Shamu ikipasuka. Hawa watu ambao wanasema hatuelewi huyu Musa ni watu ambao walimulilia kwenye bahari ya Shamu na Musa akainua fimbo na ile bahari ikapasuka. Hawa ndio wale watu ambao wameona mapigo 10 ikipata Misri, kutoka kwa inzi kwenda kwa giza, kwenda kwa panzi, kwenda kwa vyura, kwenda kwa giza. Yaani wameona mapigo 10 ambayo Farao amepigwa nayo, kiasi kwamba Farao alifika mahali akasema mnaweza kwenda. Walikuwa pale wakati Musa alienda kwa Farao akamwambia Farao, achilia watu wangu waende. Na Farao akasema, who is that the Lord ambaye anasema watu hawa waende? Hawa watu ambao leo wanauliza hatuelewi mambo ya Musa, walikuwepo wakati waliona giza imefunika Misri nzima, lakini mahali walikuwa wanakaa Goshen hakukuwa na giza hata kidogo. Walikuwepo wakati vyura zilijaa kwenye nyumba ya mfalme Farao, hata kwenye nyumba za Wamisri wote walikuwepo wakati ambapo waliona nzige zimejaa Misri yote mpaka kwa nyumba za watu wa Misri. Walikuwepo wakati ghadhabu ya Mungu ilishuka Misri, walikuwepo. Waliona ishara zote, waliona miujiza yote, waliona Mungu akiwatetea, waliona farasi za Farao zikiingia kwenye bahari ya Shamu, waliona farasi za Farao, magari.
Gari yake iking'oka miguu, wakishindwa kukimbizana na wao. Walishuhudia mambo haya yote, lakini walifika mahali ya kuuliza mambo ya huyu Mungu ambaye tunamgoja yuko wapi? Walifika mahali ya kusema habari ya huyu Musa ambaye tunamgoja hatumuelewi. Walifika mahali ya kusema huyu Musa hatujui kulifanyikaje kule mlima. Walikuwepo pale ambapo Mungu alishuka, na maandiko inasema ya kwamba milima ilitetemeka, wakatoroka wakimwambia Musa, wewe baki uongee na Musa na Mungu, alafu kile ambacho atakako kuambia utakuja utuelezee. Hawa watu walikuwepo, lakini kuna siku mpendwa ilifika wakasema habari za huyu Mungu hatuzielewi tena, habari za huyu Musa hatumuelewi tena. Na wakaambia Aroni, tunakuomba Aaron, tutengenezee miungu ambayo tunaweza kuona na macho yetu, tuseme hii ndiyo miungu ilitutoa kule Misri, maana mambo ya Musa imetushinda, mambo ya Mungu wa Israeli imetushinda. Wanamwambia Aroni, tutengenezee miungu tunayoweza kuona. Mpendwa, niko hapa adhuhuri ya leo nikuambia ya kwamba inawezekana. Kwa nini watu hao walifika mahali hapo walifika? Ni kwa sababu ya matatizo ambayo wamepata jangwani. Matatizo inaweza kukufanya ukawa na mashaka na Mungu. Shinda unazopitia mpendwa zinaweza kukufanya ukawa na mashaka na Mungu, mpaka ukaanza kushuku maombi yako, mpaka ukaanza kushuku kama Mungu anasikia kilio chako ama asikii. Inawezekana mpendwa, kwa sababu ya mambo unayoyapitia ukaanza kuuliza, kweli huyu Mungu ambaye ninamtumikia yupo ama hayupo? Waisraeli walifika hapo wakawa na mashaka na Mungu, wakaanza kuuliza kweli yupo ama hayupo? Si kwa sababu hawakuwa wameona miujiza, walikuwa wameona miujiza mingi, walikuwa wameona ishara mingi, lakini walifika mahali ya kuona ni kana kwamba Mungu amewasahau. Walifika mahali wakaanza kusema kuna wakati tulikuwa tunaomba Mungu anatusikia, lakini sasa ni kama Mungu hatusikii. Nazungumza na mtu katika mitambo ya Ujuzi Radio ambaye anasema kuna siku ambazo Mungu alionekana kama ako karibu na mimi sana, lakini sasa ni kama Mungu amenipotelea, ni kama Mungu amenigeukia uso wake, ni kama asikii maombi yangu tena, ni kama Mungu haoni kilio changu tena, ni kama Mungu ana shughuli na mimi tena. Si kwa sababu haujawahi kumuona. Umewahi kumuona tena na tena. Umewahi kuona akiponya mtoto wako, uliwahi kumuona akikusaidia kwa masomo, uliwahi kumuona akikufungulia mlango wa kazi, uliwahi kumuona akikutetea wakati wa shinda. Lakini kuna mahali wanadamu hufika, maana mambo inakuwa mazito, wanaanza kuona ni kana kwamba Mungu ametusahau. Wapendwa, nataka kuambia Mungu hajatusahau hata kama tunapitia kwenye moto katika taifa la Kenya. Nataka nikuambie mpendwa, our Redeemer liveth. I say again, our Redeemer liveth. I say again, our Redeemer liveth. I say again, our Redeemer liveth. Wapendwa, Mungu wetu hajatusahau, Mungu wetu hajatuacha. Unaweza kuuko pale. Niliona leo kwenye matangazo watu wamekaa nje ya nyumba zao za duka zao ambazo zilibomolewa Nairobi jana na mali yao ikaibiwa, wanalia machozi, wengine wako na loan, wengine wanalipa ndeni kwenye benki, wengine waliattach mashamba yao ikiwa ni guarantee ya loan kwenye benki. Leo wamechanganyikiwa, wanauliza nitalipa loan na nini? Wanauliza watoto watasoma namna gani? Wanauliza Mungu ulikuwa wapi wakati ambao duka yangu ilivunjwa? Wanakaa wanauliza Mungu ulikuwa wapi wakati ambao mambo haya yalinipata? Mimi sikuwa kwenye maandamano, mimi sikutoka kwa nyumba yangu, mimi sikufanya lolote mbaya. Mpendwa, unaweza kufika mahali na ukawa na uchungu katika moyo wako. Unaweza kufika mahali ukaona vile taifa linavyoendelea na ukawa na uchungu hata ukakasirika na Mungu. I pray for you in the name of the Lord ya kwamba hautakosa destiny yako kwa sababu ya kile ambacho hakijatendeka leo. Niko kwenye mitambo ya Ujuzi nikuambie, Aliyekusaidia wakati huo mwingine, my brother, hata saa hii atakusaidia. Dada yangu, hata sasa atakusaidia. Aliyekusaidia wakati watu waligonjeka wakakufa na wewe ukaachwa ukiwa hai, hata saa hii atakusaidia. Aliyekusaidia wakati ambao watu walikugeuka wakakuacha ushikwa na magonjwa, wakasema huyu hataendelea kuishi, na wakasema tunampea siku kadhaa, tutaona mahali atafika, lakini mpendwa, Mungu akakusaidia. Niko hapa nikuambie, aliyekusaidia hiyo siku, hata leo yuko Mungu mbinguni. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki. Yeye sio kama mwanadamu akageuke. Yeye sio kama mwanadamu akagairi. Yeye sio kama mwanadamu akageuza mpango wake alio nao juu ya maisha yako. Anasema nina mpango mzuri juu ya maisha ya mtu ambaye hata nitafuta. Mpendwa, niko hapa nikuambie vile ambavyo ulivyoomba Mungu akafungua njia mara ya kwanza, hata sisi, hata saa hii huyo Mungu bado anasikia maombi. Niko hapa nikuambie mpendwa, vile ulivyoomba ukaolewa, huyo Mungu akona uwezo wa kusikia maombi ukapata mtoto. Vile ambavyo uliomba mara ya kwanza, Mungu akakufungulia biashara, huyo Mungu akona uwezo wa kukuinua mara ya pili. Huyo Mungu akona uwezo wa kufungua njia tena mahali ambapo hakuna njia. Daudi alisema walinisukuma kiasi kwamba nitakuanguka, lakini Mungu akanisaidia. Yuko Mungu asaidiaye watu. Nasema yuko Mungu asaidiaye watu. Nasema yuko Mungu mbinguni ambaye husaidia watu. Siku moja Danieli ameletwa mbele ya mfalme, akaulizwa, je, Daniel, una uwezo wa kutafsiri ndoto ambayo mfalme ameota? Danieli akasema, mfalme, mambo uliyoyauliza hakuna mfalme aliyewahi kuyauliza, kwa sababu mambo haya haiwezekani kwa mwanadamu, lakini yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni awezaye kutupatia ufunuo. Mpendwa, niko hapa nikuambie, Kenya yuko Mungu mbinguni, na Nyuke yuko Mungu mbinguni, asaidiaye watu wake, ainuaye watu wake, abadilishaye watu wake maisha. Yuko Mungu mbinguni. Oh my Father, my God, yuko Mungu mbinguni ateteaye watu. Maandiko inasema ya kwamba baada ya kifo cha Ahabu, kijana yake anaitwa Ahazia alichukua utawala wa Israeli, na maandiko inasema alipoanza kutawala, shinda ya pili ikaingia. Kumbuka yu kijana amepata shinda ya kwanza, amefiwa na baba yake. Shinda ya pili ikaingia wakati watu wa Moabu ambao walikuwa wanalipa kodi, walikuwa wanasamita matoleo yao na vitu zao kwa taifa la Israeli. Walipoona Ahabu amekufa, wakasema hapana, hata kodi tena hatulipi, hata taksi yetu tena hatulipi, kwa sababu Ahabu amekufa. Akasema we cannot submit to Ahazia. This is another young boy. We cannot submit to Ahazia. Na maandiko inasema kukawa shinda ya pili, mahali mapesa na mali ilikuwa inatoka kwa Wamoabu, wamekataa kuleta tena. Wapendwa, shinda ya tatu ikaingia. Maandiko inasema ya kwamba Ahazia akiwa kwenye juu ya nyumba yake aliteleza akaanguka na akavunjika mguu. Yaani amefuatwa na shinda tatu mara moja. Baba yake amekufa, Wamoabu wamekataa kulipa kodi tena, na tena ameanguka, amevunjika mguu. Inajua kuna mtu ananisikia leo anaweza kunihesabia mashinda matatu ambayo anamfuata, mambo matatu anayoyapitia. Najua kuna mtu ananisikia leo ananiambia, askofu, niko na shinda ya kwanza na niko na ya pili na hata ya tatu ipo. Oh My God and my Father, niko na shinda ya kwanza, niko na ya pili, na niko na ya tatu. Najua hata ninaposema hivi kuna mtu ananihesabia, hata akivunja vidole anasema ya kwanza ni hii, na ya pili ni hii, na ya tatu ni hii. Maandiko inasema Ahazia alifika hapo akahesabu shinda tatu mara moja, zimekuja kwa nyumba yake, zimekuja kwa maisha yake, mambo matatu mfululizo yamefuatana na yeye. Na maandiko inasema ya kwamba siku moja alikaa kwa nyumba yake akauliza, nani awezaye kunisaidia? Ninaona mtu kwa nyumba, ninaona mtu kazini, naona mama akiuliza, nani awezaye kunisaidia? Nitatokaje kwenye hizi shinda tatu ambazo zimenifuata? Oh my God and my Father, my Redeemer and my God. Walionisaidia wamekufa, walioniahidi watanisaidia wameniondokea. Mahali nilitarajia msaada nimeondolewa, kazi imeisha, magonjwa ndio haya kwa familia. Yani kuna mtu mahali alipo leo anahesabu mashinda matatu mazito. Ndio wewe Mungu amenituma kwako siku ya leo, unahesabu mashinda matatu mazito. Nikuambie mpendo msikilizaji wangu, yuko Mungu mbinguni asaidiaye watu wake. Na maandiko inaniambia Ahazia alipokaa na kuwaza, akaanza kuuliza, ni nani awezaye kunisaidia? Nina imani mpendwa, Ahazia alikuwa amezaliwa wakati mfalme Ahabu walikutana na Elijah kwenye mlima, na Elijah akatoa dhabihu ambayo Mungu wa mbinguni aliiteketeza kwa moto, akalamba maji yaliyokuwa pale, akalamba mchanga uliokuwa pale. Ninaamini Ahazia kama kijana wa mfalme, Ahazia alikuwa pale akashuhudia mambo haya. Ninaamini kama kijana ya mfalme, Ahazia alikuwa pale akaona yaliyotokea, akaona moto wa Mungu ukishuka. Nina imani Ahazia alikuwa pale akiona watu wote wakiinama. Maandiko inasema baada ya tukio hilo watu wote waliinama wakisema, the Lord he is God. Waliinama wote wakisema, the Lord he is God. Nina imani Ahazia alikuwa pale wakati Elijah alinyonga manabii wa Ahabu 450. Ninaamini Ahazia alikuwa pale aliyashuhudia yote yakitendeka. Ninaamini Ahazia alikuwa pale wakati Elijah aliomba na mvua ikashuka duniani baada ya miaka 3.5. Nina imani Ahazia alikuwa pale, alishuhudia mambo haya yote, aliona miujiza yote, aliona nguvu za Mungu hizi zote. Lakini maandiko inasema wakati shinda ilikuja kwa nyumba yake, wakati shinda ilikuja kwa nyumba yake, alisahau miujiza yote aliyowahi kuona, alisahau matendo yote ya Mungu aliyowahi kuyaona, alisahau nguvu za Mungu alizowahi kuona. Mimi niko hapa mpendo, nikuambie, usisahau matendo Mungu alikutendea, usisahau matendo Mungu alikutendea, usisahau matendo Mungu alikutendea. Wakati wana wa Israeli walivuka mto wa Yorodani, Mungu aliambia Joshua, ambia wana wa Israeli, viongozi wao kila mmoja kwenye familia achukue mawe kutoka katikati ya bahari, kutoka katikati ya mto Jorodani, na kila mmoja abebe mawe, kiongozi mmoja kwa kila kabila abebe mawe atoke nayo katikati ya Jorodani. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia Joshua, ambia hawa watu wakifika kule ambapo ninawapeleka waende wajenge madhabahu wakitumia hiyo mawe, watakapoenda kuabudu waabudu wakitazama hiyo mawe, na watoto wao wenu watakapowauliza, mbona mnatumikia Mungu namna hii? Mbona mnaabudu Mungu namna hii? Mtawaonyesha ile mawe, mtawaonyesha ile mawe. Mungu anaambia Musa, ambia hawa watu, watoto wenu wakiwauliza maswali, ni vipi mnavyoabudu Mungu? Ni kwa nini mnamwabudu Mungu namna hii? Mtawaonyesha ile mawe na muambie, hii mawe mnaona, hii mawe mnaona ni ukumbusho. Hii mawe mnaona ni barua ya ukumbusho ya kwamba kuna siku moja Tulikuwa tunavuka mto Jordan na mto ulikuwa umefurika, lakini Mungu wa mbinguni alipasua mto Jordan, tukavuka katika nchi kavu. Na hii mawe mnaona tuliibeba kutoka katikati ya mto Jordan. Hii mawe mnaona tuliibeba kutoka katikati ya mto Jordan. Ndio maana tunaabudu namna hii, ndio maana tunatukuza Mungu namna hii, kwa sababu tunajua hata tukikuta Jordan ingine, aliyepasua ya kwanza hata ya pili atapasua. Maana hii ndio tunajikumbusha ya kwamba kuna Mungu alitengeneza njia ya kwanza, hata ya pili atatengeneza. Kuna mtu nazungumzia siku ya leo, Mungu aliyetengeneza njia ya kwanza ukaingia shule, hakuna uwezo wa kutengeneza ya pili ukapata kazi. Nasema huyu Jehova aliyetengeneza njia ya kwanza, hata ya pili atatengeneza. Nasema huyu Mungu wa mbinguni aliyetengeneza ya kwanza, hata ya pili ako na uwezo wa kuitengeneza. Aliyekutetea mara ya kwanza, hata ya pili atakutetea. Aliyekupigania vita za kwanza, hata za pili atakupigania. Aliyekusaidia mara ya kwanza, hata ya pili atakusaidia. In the mighty name of the Lord. Aliyekusaidia ukanunua shamba, hakuna uwezo wa kukusaidia ukaijenga nyumba. Aliyekusaidia hatakusaidia, aliyekusaidia hatakusaidia. Paulo anasema, anaandikia Wakorintho, anawaambia Wakorintho, jamani, sitaki mkosa kuelewa, sitaki mkose kuelewa shinda tulizopitia katika bara Asia. Sitaki mkose kujua matatizo tuliyoyapitia tulipokuwa kwenye bara Asia. Anawaambia Wakorintho, na hii ndio sauti Mungu ananena nasi, akasema ya kwamba sitaki mkose kuelewa, kuna shinda nilipitia, matatizo niliyapitia. Paulo anasema ya kwamba tulifika mahali mpaka tukachukia kuishi, mpaka tukaona ya kwamba our death sentence has been written. Anasema tulifika mahali mpaka tukaona ya kwamba our death sentence had already been written, na tukakata tamaa ya kuishi tena. Wanamwambia Paulo, anaambia watu wa siku hiyo ya kwamba nilifika mahali nikakata tamaa ya kuishi tena, nikaona ya kwamba my death sentence has already been written. Lakini maandiko inasema, Paulo akaendelea akasema, kuna Mungu mbinguni aliyetuokoa, kuna Mungu aliyetuokoa kutoka kwa mikono ya maadui zetu, kuna Mungu alituokoa hiyo siku. Na anaambia Wakorintho, niko na imani ya kwamba huyo Mungu hata leo atatuokoa. Pendwa, nataka nikuambie, Mungu aliyekusaidia. Paulo anasema huyo Mungu aliyeniokoa wakati huo, hata wakati huu atanisaidia tena, hata leo ataniokoa tena. Maandiko inasema huyo mfalme anaitwa Ahazia, badala ya kutafuta yule Mungu, badala ya kuangalia yule Mungu ambaye unjibu kwa moto, badala ya kuangalia yule Mungu ambaye kwa moto wake analamba maji, ambaye Mungu ambaye anaondoa shinda, Mungu ambaye ananyamazisha manabii 450, Mungu ambaye anamuinua Elijah, Mungu ambaye anasababisha mvua inyeshe baada ya miaka 3.5. Ahazia, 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 badala ya kuangalia hiyo Mungu, Daudi anasema ni Zaburi 140, akasema nilimngojea Bwana, nilimngojea Bwana kwa subira, nilimngojea Mungu kwa subira, naye akanitoa kwenye matope. Niko hapa nikuambie mpendwa, ngojea Mungu kwa subira. Yuko Mungu mbinguni ajaye wakati unaofaa. Yuko Mungu mbinguni apanguzaye watu machozi. Yuko Mungu mbinguni atoaye kwenye madharau na anafanya vilivyodharauliwa vikaheshimiwa. Yuko Mungu mbinguni angojeaye Lazaro azikwe. Wakati ameambiwa Lazaro ni mgonjwa, anasema hapa najitengenezea ushuhuda. Yuko Mungu mbinguni mpendwa, Anangojea wamzike Lazaro, wamfunikie Lazaro, anangojea Lazaro aanze kunuka, alafu anatokelezea na kuambia mpendwa, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni. Anatazama mtoto wa mjane akifariki, watu wanaenda mazishi wakiwa wamebeba mtoto, wanaenda kumzika. Yesu anatokelezea, anasimamisha mazishi, anasema enough is enough. Maandiko inasema aliguza ile jeneza, mtoto akainuka na akamrudishia mama yake. Na kuombea mpendwa msikilizaji wangu siku ya leo, usiende njia ya Ahazi, enenda njia ya yule mama aliyegonjeka miaka 12, na maandiko inasema ya kwamba alijaribu madaktari wote lakini hawakumsaidia. Lakini akiwa kwa nyumba yake siku moja akasema, kama tu ninaweza kuguza vazi la Yesu, mimi ninajua nitapona. Kama tu ninaweza kupenya protokoli zote za Yesu na niguze vazi lake, mimi ninaweza kupona. Mungu akasaidia yule mama akapenya kwa neema yake Jehova, yule mwanamke akapenya. Niko hapa nikuambie mpendwa, yuko Mungu asaidiaye watu. Ukimuita atakuitika, ukimtafuta utamuona, ukibisha mlango utafunguka. Niko hapa nikuambie mpendwa, ukiomba huyu Mungu maombi yako yatajibiwa. Ukiomba huyu Mungu katika shida na matatizo, yuko Mungu asikiaye maombi. Jona anasema nilipokuwa kwenye bahari, when I was in the deep, yaani Jona amemezwa na samaki mkubwa, lakini maandiko inasema Jona anashuhudia akisema, nilipokuwa kule in the deep waters, nilimuita Mungu, nilimtafuta Mungu, nilimuita Mungu. Mimi nashukuru Mungu mpendwa, ya kwamba matatizo yako hayazuii maombi yako kusikika. Oh my God, shida zako mpendwa hazizuii Mungu kusikia maombi yako. Shida zako unazopitia hazizuii Mungu kusikia maombi yako. Ya kwamba Paulo na Sila wako jela, si kusema Mungu hawezi kusikia maombi yao. Mungu husikia maombi. Matatizo unayoyapitia mpendwa, yasikufanya ukaacha kumuita Mungu. Shida unazopitia mpendwa, isikufanya ukaacha kumuita Mungu. Ayubu alipitia mambo mazito, mwili wake ukaisha, watoto wake wakaisha, ng'ombe na mbuzi na kondoo na ngamia zikaisha, lakini Ayubu alikaa akasema, in my integrity I will never forsake the Lord. Niko hapa nikuambie mpendwa, shikilia Mungu my brother, maombi yako haiwezi kuzuiliwa. Ya kwamba kuna mali umepoteza haizuii maombi yako kusikika mbele zake Mungu. Yuko Mungu mbinguni ambaye husikia maombi hata wakati wa machozi. Yuko Mungu mbinguni. Utasa wako mama hawezi zuia Mungu kusikia maombi yako. Hana alikuwa kama wewe, na siku moja akakaribia madhabahu ya Jehova. Oh my Father, my God, kule nje watu wamemuita tasa. Penina amemkejeli, majirani wamemuita tasa. Naamini Penina sio peke yake alikuwa anamuita tasa, hata marafiki wa Penina walikuwa wanaita Hana tasa, hata majirani wake walikuwa wanamuita tasa. Sio Penina peke yake alikuwa anamuita tasa, alijulikana tasa wa kijiji, alijulikana the barren of the village. Watu wakimwangalia wanamuita that woman ambaye hawezi kupata mtoto. Kuna mtu umebandikwa majina, kuna mtu umeitwa majina na wanadamu, kuna mtu ambaye sauti za watu hata zimekuwa kubwa kiasi kwamba karibu zizidi sauti za Mungu juu ya maisha yako. Mimi nataka nikuambie mpendwa, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni usaidia watu, usikate tamaa.
Jana katika maandamano tulipoona katika runinga, nikaona kijana mmoja, yaani mtu amefika mwisho, ameandika mpaka historia yake na anasema nikifa mwambie mama yangu nilikufa nikipigana. Nikifa muende nyumbani mwambie mama yangu I have died in the battlefield. Mtu anasema heri nife kuliko kuishi. Niko hapa mpendwa, nikuambie, don't give up on God. Don't give up on God, my brother. Don't give up on God, my brother. There is a God in heaven. The Bible said better is a living dog than a dead lion. Kunayo matumaini kwa mbwa aliyeishi, kunaye matumaini mpendwa kwa mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Na maandiko inasema mfalme Ahazia alipofika mwisho, kuna mahali paitwapo mwisho. Naonanga watu wananiandikia ujumbe, wananiambia askofu, mimi nimefika mwisho. Kuna mahali paitwapo mwisho wako. But I'm here to tell you that your end is not the end of God. Oh yes, I'm here to tell you today, hata mahali watu wamekuwekea mwisho, it is not the end of God. I say mahali kunaitwa mwisho, it is not the end of God. Maandiko inasema Ahazia alifika mwisho, na kuna mtu unanisikia leo unaniambia askofu, nimefika mwisho, niko hapa, Mungu amenituma kwako nikuambie mpendwa, kuna Mungu mbinguni. Usitazame miungu ya Ekroni. Maandiko inasema Ahazia alipofika mwisho alitumana kwa Beelzebub, miungu ya Ekroni. Shetani angetaka usahau mpendwa, siku ambayo watu walikuweka nje, lakini Mungu akakusaidia. Shetani angelitaka usahau siku ambayo uliitwa wa bure, lakini Mungu akakusaidia. Shetani angelitaka usahau siku ambayo ulilala njaa, lakini Mungu akakusaidia, the following day ukapata vya kwako. Shetani angelitaka usahau siku ambazo Mungu alikupigania vita, ili katika shinda za leo umtazame yeye na upige magoti mbele yake. Shetani alimjaribu Mungu siku ya shinda. Wapendwa, shetani haji wakati kuna kila kitu. Shetani huja wakati wa shinda. Alingojea Yesu afunge, akae siku 40 asikie njaa. Hapo ndio alitokelezea akamwambia, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, si ubadilishe hii mawe ikawe mikate basi ukale. Shetani hupenda kutokelezea wakati wa shinda. Kuna wadada wanaponisikia siku ya leo wanakumbuka maisha walioingia, waliingia katika siku ya shinda, yaani ni siku ya matatizo, yaani ni siku ulikosa mahali ya kulala, ndio ulipewa mahali ya kulala permanent. Baadaye mambo inaharibika, unaanza kuuliza kwani nilikuwa naenda wapi? Shetani hutokelezea wakati wa shinda, shetani hutokelezea wakati wa matatizo. Niko hapa nikuambie mpendwa, siku ya matatizo usimsahau Mungu aliyekusaidia wakati mwingine. Usimsahau Mungu aliyepasua bahari ukapita. Usimsahau Mungu alikupitishia katikati ya wanyama na hawakukumaliza. Usimsahau Mungu ambaye alikuficha mafichoni mwake akakufunika na mabawa yake. Wengine wote walipoisha ukabaki ukisema mimi nimebaki kwetu. Oh my God, na kuombea siku ya leo, usimsahau Mungu. Usimsahau Mungu aliyekusaidia ndugu yangu. Usimsahau Mungu aliyekukubali wakati watu walikukataa. Usimsahau Mungu ambaye hakukunyima hewa. Kuna watu wangelipewa nafasi leo haungelikuwa hai. Usimsahau Mungu alikutoa kwenye kitanda cha ugonjwa wakati watu waliondoka kukuona hospitali na wakaenda wakisema huyu ni wetu na Mungu, yaani kusema mahali tumemuacha hatuoni kama ataishi. Usimsahau Mungu aliyekusaidia mdanda yangu, hata wakati wazazi wako waliaga, hata wakati wazazi wako walienda kuwa na Mungu, kuna Mungu alikusaidia ukasimama. Watu wakakuita yatima, Lakini Mungu akakusaidia. Watu wakakuita ya mjane, lakini Mungu akakusaidia. Watu wakakuita aliyekataliwa, lakini Mungu akakusaidia. Usimsahau huyu Mungu. Kuna wakati alikusaidia, ako na uwezo wa kukusaidia tena. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Mwimbaji mmoja aliimba, Bwana, ninajua umetenda muujiza, lakini naomba tenda tena. Kuna mtu naombea siku ya leo, Mungu akutendee tena, Mungu akutendee tena, Mungu akutendee tena. Watu walikaa kando waone kwenu kutakuwaje, walikaa kando waone kutakuwaje, maana mama amefariki. Walikaa kando waone kutakuwaje, maana wazazi wameondoka, lakini kuna Mungu husaidia watu. Niko hapa Ujuzi Radio niseme kuna Mungu husaidia watu, na nakuombea leo ninapoondoka kwenye mitambo hii, ninakuombea mpendwa, huyu Mungu husaidia watu. Aliyekusaidia ya kwanza akusaidie hata ya pili, ako na uwezo. Nguvu zake sio kama za mwanadamu, uwezo wake sio kama wa mwanadamu. Alikusaidia ulipozaliwa, watu wakiona kama hautaishi, mama yako akaishi kuzurura na wewe hospitali. Unapoangalia kwa nyumba mpaka leo, unaona kandi za hospitali. Mama yako alitembea na wewe kila mahali, mpaka watu wakafika mahali ya kujiuzuru. Niliongea na mama mmoja siku ingine, akaniambia, mimi pasta, nilikuwa nimefika mahali na mtoto wangu mpaka nikakubali aende. Yaani mama ananiambia, pasta, nilifika mahali mimi nikakubali aende, nikasema ni sawa Mungu hata ukimchukua, maana mama hakuna hospitali hajaenda. Watu wamezungumza kwa kijiji, katoto bandara kaongeze kilo ni kupungua, akienda kupimiwa hospitali, mama ananiambia alikuwa analia machozi kwa sababu wale wasaidizi kule hospitali wakipima mtoto, bandara mtoto awe ameongeza kilo ni kupunguza, amepunguza. Wengine wanamwangalia wanamwambia, mama, mbona haunyonyeshi mtoto? Mama anakosa maneno ya kuambia, anaanza kulia machozi, anaanza kulia pale kwenye hospitali. Lakini Mungu alisaidia huyo mtoto. Nilimuona siku moja, leo yuko shule, leo mtoto anasoma vizuri. Niko hapa nikuambie mpendwa, aliyekusaidia mara ya kwanza, hata ya pili atakusaidia. Naondoka kwa mitambo hii nikisema msaada wa Mungu utokao mbinguni ushuke kwa maisha yako. When your father and your mother have forsaken you, may God embrace you. When your friends have run away from you, may my God embrace you. Wakati waliostahili kukusaidia wamekuondokea, Mungu wangu na akupokee katika mikono yake, akusaidie. Iwe ni ushuhuda ya kwamba kuna Mungu ambaye husaidia watu. Naomba Mungu wa mbinguni akubariki mpendwa. Uliye mgonjwa umeambiwa kuna madawa, si Mungu akuponye, iwe ni ushuhuda kuna Mungu aponyaye. Dada unayelia kwenye nyumba yako, usilie tena, kuna Mungu asaidiaye watu. Toka jipanguze na uvae vyema na upake uso mafuta na utembee barabarani kama wamama wengine, kama wanaume wengine, ukisema kuna Mungu ambaye husaidia watu.